Kina mama ambao wanaojifungua kabla ya wakati wao, idadi kuu yao huwa hukumbwa na changamoto ya kuwa na maziwa ya kutosha ili kunyonyesha watoto wao. Ila kuna kina mama katika hospitali ya Pumwani ambao wamejitolea kuwachangia maziwa kina mama wenzao ambao wanapitia changamoto hii ya uhaba wa maziwa. Mwanahabari mwenzangu Beldeen Waliaula aliweza kukumbana nao na kututumia taarifa ifuatayo.
Patricia Mutheu ana umri wa miaka 25 na ni mama wa mtoto mmoja. Alijifungua mwanawe kabla ya siku za kujifungua kufika na akapata ugumu wa kuzalisha maziwa.
After kujifungua sikuwa na maziwa, nikakuja nikaangalia sikuwa na maziwa, nikakuja nikapewa maziwa inaitwa DHM, ikanisaidia sana kupatia mtoto wangu.
Hali ya Patricia si ya kipekee, kwani kina mama wengi pia hupitia hali hii. Janet Mwasae alijifungua pacha kabla ya siku yao kufika na pia akapata ugumu wa kuwanyonyesha.
Yangu ilikuwa haitoki, ilikuwa inatoka tu kidogo kidogo. Sasa nikaongea na daktari nikamwambia yangu haitoki vizuri, ndo akaniambia niende nikachukue hiyo maziwa ya kudonate.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, kina mama wanafaa kuwanyonyesha wanao kwa miezi 6 mfululizo ili kuimarisha kinga yao mwilini, na maziwa ya mama yana uwezo wa kutoa kinga hiyo. Katika hospitali ya kujifungua ya Pumwani, kina mama ambao wanapata matatizo ya kuwanyonyesha wanao hupewa maziwa ya mama mwingine ambayo yanapitia vipimo stahiki kwanza.
So the first thing when they come, they give us a consent showing their willingness or their volunteering to donate their surplus milk after they fed their own babies. Then we subject these mothers to a laboratory test where we do 4 major diseases that can be passed through the breast milk. That is HIV, syphilis, hepatitis B and C, which we subject them to ELISA test.
Wale watoto wanaopokea maziwa haya ni wale ambao wanaohitaji zaidi.
And our first categories of babies that are of high priority to receive this donated human milk are preterm babies who are very sick. Then category number 2 are preterm babies who are stable. Number 3 are term babies.
Ila wale wanaotoa maziwa yao ni kina mama waliojifungua hospitalini humu, na watoto wanaopokea maziwa ni wale walioko hospitalini humu. Ila kina mama wanaojifungua na wana maziwa kupita kiasi wanajitolea kutoa maziwa yao ili kuwasaidia kina mama walio na changamoto.
Mi first day kwanza nikakosa maziwa kabisa, ndio sasa nikaambiwa nikuje huku, wakanisaidia na maziwa, mtoto wangu akapata maziwa ya kunyonya, ya kukunywa kwa hiyo siku. Kutoka hapo sasa venye ikakua mingi, hata mi nikaona tu nikuwe na donate, ndio hata hao wengine hawapati maziwa pia wapate maziwa ya kukunywa.
Nilitoa hiyo maziwa, nikafeel somehow relieved. But after 3 hours tena ilikuwa imejaa. Nikarudi tena. Walikuwa wameniambia kuna test nitaenda ni run kule lab wapime kama kuna HIV, kuna hepatitis na VDRL, kitu kama hiyo, syphilis hizo. Nika juu sasa unajua niko na kuna confidence sina HIV, syphilis nilipimwa sina, wacha nitoe.
Kwa wanaotoa maziwa haya wanasema inawapa faraja.
Unaona tu mtoto ana struggle, analia, hana maziwa. So mi nikidonate wanasikia tu vizuri sana.
Sasa ukipata tena mtoto ako na challenge anapewa nani, una feel na hii yangu inatoka tu, unateremka unatolea ule mtoto.
Hospitali ya Pumwani ni ya kwanza katika kanda ya Afrika Mashariki kuwa na benki ya maziwa ya binadamu. Beldeen Waliaula, KTN News.
Bila shaka ni afueni kwa kina mama ambao huwa mara nyingi wanajifungua.